Nia moja, taifa moja.
Machifu wamechangia sana katika taifa hili. Mwaka 78 wakati inaanza hii purukushani ya Idi Amini na kwetu huku, aidha nyinyi mlikuwa na umri gani, lakini wakati ule serikali ilifika kwa machifu sana kabisa. Kwa hiyo mchango wa machifu, machifu walitoa mchango wao mkubwa sana nchi nzima wakati ule, na ndio maana hata hii vita ilifanikishwa pasi na kuingia mpaka huku ndani. Ndani nasema kwamba katikati ya nchi yetu tulikuwa tunaisikia, tunaisikiliza kwenye redio wakati ule runinga hazipo. Tulikuwa tunasikiliza kwenye maredio tu, TBC wakati ule sana kabisa. Ilifanikishwa hii vita kwa urahisi, tunasema kwa urahisi zaidi, ndani ya miezi 18 mpaka 20 hii vita ikawa imemalizika. Na mimi wakati ule nilikuwa nipo jeshini na ilikuwa inaitwa Intake Ushindi wakati ule. Baada ya kumalizika vita ilikuwa inaitwa Intake Ushindi. Mimi nilikuwepo pale, nimehudumu jeshini na niliingilia jeshi la Mafinga au Dar es Salaam hapa Mgulani mpaka Mafinga JKT. Kwa hiyo katika kwenye squad pale nilivyokaa katika kuelekeza kwamba walipokuwa wanatafuta askari kwenda jeshini, kama alivyosema mkuu wa mkoa kwamba wale wote ambao walikuwa JKT walifika kule, ambao walikuwa wameshahudumu katika kipindi cha awali, walipomaliza mafunzo yao ya mgambo au no ya JKT walikwenda kule. Kwa hiyo mimi ilikuwa bahati mbaya wakati wa kuja kukata squad pale, funga miguu, wakaweka mkono, wakaweka begani kwangu, wakasema kulia geuka. Bahati nzuri mimi nilikuwa kushoto, au bahati mbaya aidha wakati huo sasa si kama ningekwenda ningerudi au vipi, lakini hizo ndio habari zake. Na niseme tu kwamba vita hii machifu walichangia asilimia kadhaa kubwa kabisa, naweza kusema labda asilimia 60 au 55, aidha nyinyi mnafahamu au mfahamu. Wakati ule akina David Musuguri wanapigana hii vita kule, wakasema kwamba wakana majina kwamba mti mkavu au chimbwi dawa. Yeye wakati anaingia katika purukushani za vita alikuwa anaingia mpaka pale, anafanya shughuli zake na anatoka. Kwa hiyo habari nyingi sana zilikuja kuchukuliwa kwa Chifu Kingalu. Amini usiamini, hizo ndio taarifa. Kwa sababu uchifu wetu sisi ni uchifu wa kimakarama, sio uchifu wa kuvaa vinyago au wa kufanyaje, hapana. Ni uchifu wa kimakarama, kwa maana makarama yalitumika sana upande wa machifu, upande wa machifu kwa maana ya mashariki na wenzetu huko kaskazini, magharibi, ilitumika sana machifu. Kwa hiyo machifu walipambania sana hii nchi, na ndio maana hata Rais Magufuli hakukosea. Jina la Chifu Kingalu alikuja amelipeperusha akaliweka juu kabisa mpaka leo linasomeka pale. Na aliwahi kutaja zana ambazo mimi sikutegemea kwamba rais anajuaje. Alitaja zana ambazo mimi leo ninavyoongea ziko pale ndani, na yeye alisema kabisa na hizo zana ndio ambazo zimekomboa hii nchi. Machifu, umeniuliza swali lako kwamba machifu walipambania nchi na walikomboa katika misingi hiyo. Karibu.
Moja ya kitu ambacho kwa kipindi hicho kilichojivuniwa na nchi ni umoja. Kwa sasa hivi umoja Nasema moja ya kitu ambacho kilifanikisha mashujaa hao ni umoja, kuikomboa nchi.
Sijakusikia kidogo, hebu.
Kwa sasa hivi huo umoja unauona, na kama uoni una lipi la kuambia vijana, wanajeshi, watu ambao wanajitoa kwa sasa?
Ya umoja huo utakuwa umegawanyika katika sehemu kadhaa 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 kadhaa. Kuna umoja wa wananchi, kama wakati ule vita hii inapiganwa, wananchi walishikamana sana kabisa kabisa. Lakini pia kuna umoja viongozi, wazee walishikamana sana kabisa kabisa. Lakini namba moja, machifu walikuwa la umoja, kwa sababu serikali ilipokuwa inawafuata kwa njia ya chini chini, walitoa huduma zao na kufanikisha jambo hili sana kabisa kabisa. Sasa hili unaniambia kwamba hii hali ipo au vipi? Hali hii inaweza iwepo au inaweza isiwepo. Mimi sitaki kuongea kinafiki. Serikali ina kazi ya kufanya ili huu umoja uwepo, kwa sababu vita, hakuna mtu anayetaka vita. Hakuna mtu anayetaka leo atoke nyumbani kwake adrive gari aende akagonge. Haiwezekani. Ni bahati mbaya. Sasa vita kama vita inaweza ikajitokeza wakati wowote, na ndio maana serikali inaajiri askari wakati wote na inanunua vifaa vizuri vya kisasa wakati wote, na inajaribu kutengeneza askari hawa Kutoka sehemu moja kwenda nyingine kuchukua teknolojia za kisasa, kwa maana kwamba vita ni kama kifo, inaweza kujitokeza wakati wowote. Sasa hii ni serikali yenyewe, labda tukumbushe tu kwamba wasimame, watutengenezee umoja huo, kwamba machifu watambue wapo, na vile vile shughuli zingine za kijamii za kukusanya watu watengeneze umoja, serikali hilo isijisahau.